Nitaambia ba conseiller financier njo bale banaikala pale, batamupatia hata koti hata mbuzi. Tunaambia kama yaba watu wanabatizwa mtuambie, na wakati wenyewe wanaanza kuikala kanisani wanafanya huduma mtuambie. Na zile raporo zote tutazipata kwa president wa nini? Wa antenne Papa Achille. Katika jina la nani? Basi mupe mkono ya aksanti. Tunaona sasa ushuhuda zinakuwa kidogo. Nani tu mmoja mwenye nasikia roho inamuluma, tumalizie. Roho inamuluma. Huyu roho inamuluma.
Bwana Yesu asifiwe. Bo, mie nilikuwa mwimbaji wa Karate Mseka kule Kamituga Mwenga. Twani kwa conducteur wa nilikuwa mpiga muziki sana. Yesu naniona hapo. Nilifanya masomo Iteme Mwenga, nilikuwa mganga na watu mingi wanaona kama mimi ni mganga hapa Bukavu. Lakini shetani aliniingia, nikaanza kunywa pombe. Nikafikia hapa kuharibisha hata na kazi. Nikaacha na kazi juu hospitali nilikuwa tumika koni yetu. Mkubwa wangu alikufaka mwenye ile hospitali, nikaacha na kazi. Mbo saa yenyewe niliacha na kazi nikaingia mbyangu tu. Nikaingia mbyangu kabisa. Wakanishauria kunishauria, lakini sikusikia ile mashauri. Mbo lakini siku nilikuwa pale kwa nyumba, mimi nakaa kwa mkubwa wangu.
Ukaacha kazi ukabakia mpombe tu na wazele tu.
Nikaacha nikaingia mbyangu tu. Ndio. Mbo wakati nilikuwa pale kwa nyumba, niko tu pale kusubuhi, naona shemeji yangu anatoka kwa kanisa, anakia na hii invitation. Akachomoka toka niambia utakamata invitation. Ndio kanisa mshono. Nikamata mbo ikafikia leo hasa saa kuongea ya nikanao yakatoka mbele yangu kakuya. Na mpaka hivi mimi naamua kama leo ile kitari hakika Mungu nikamata tena.
Bo. Kanisa ya karibu ni wapi? Kaza roho. Jina ni Mwendamino Mnganga, lakini shetani hakuitika.
Mwitamino wa Lugendo.
Sasa huko Kaza Roho, kanisa yenye tunazoea sana Kaza Roho ni ya karibu na wewe ni wapi? Shemeki yako. Mi naita nani chargé wa coordinateur kuya, chargé wa développement. Huyu ni mzaliwa wa kwenu Mwenga. Huyu na kwake ni Kwaza Roho kwa Lukausha. Nimero yako utampatia. Huyu iko mtu Mungu aliambia mkikundi yetu usiku wake pasteur, lakini utaenda kuna tafuta wale wenye walikaukaka basi kwa balukausha tena. Sasa utampa nimero yako, yeye njoo tunakuachia atakuzaa kwa kazi ya Mungu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Sasa mimi naona ushuhuda zingali za mingi, lakini tunawaalika hivi, nyewe mko hapa na nyewe mko pale. Siku ya tatu asubuhi na 7h mimi ndafika hapa na huyo mkubwa huyo. Huyu ndio anaangalia maneno ya evangelisation mwa association yetu. Tutakuya hapa. Huko secret ingine tutawapatia nyie. Tutafika humu mwa hii kanisa mercredi na 8h juste. Mshikase mkuu hapa, huko secret yenyewe tutawapatia na huyu baba. Na Mungu awatie nguvu. Na Mungu awatie nguvu. Baba, tunashukuru sababu uamuzi yenyewe watu wanapata hawatarudi tena nyuma. Mbele nimalize maombi hapa, kila tungependa hapa watu, kila mtu akone mwenyewe anamlea kiroho. Mwenyewe unajua kama mie niko pamoja naye jirani, unamkamata unakuwa nakuja kumuleta kanisani, si vile? Neema yako Baba iwe nao. Si sose pese tunafanya kazi yetu, lakini Roho Mtakatifu afanye kazi ya zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na watu wakasema.